Ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Ndio sasa Mungu anawaambia watu, anaconfirm dunia kwamba dunia yote sasa imsikilize huyu. Kwa nini anapewa favor, anapewa utukufu wa kusikilizwa na dunia yote? Kwa sababu hiyo nguvu anayopewa haitamharibu yeye, kwa sababu yeye pia ananyenyekea chini ya mamlaka. Ukinyenyekea chini ya mamlaka, nguvu haitakuharibu, utukufu hautakuharibu. Kwa Mungu atakutukuza, Mungu ataruhusu ushike vitu vikubwa, Mungu atakuruhusu ushike big money, Mungu ataruhusu upate nafasi kubwa, kwa sababu ana uhakika kitendo cha wewe kuwa chini ya mamlaka utakuwa salama dhidi ya mapepo na mashetani yote. Mpe Yesu makofi. Kaa chini ya mamlaka. Bwana asifiwe sana. Hizi ni secret of power. Hizi ni siri za nguvu. Ndio maana sio swala la kukariri kitu kimoja siku 90, siku 120 utakufa. Kuna watu walikufa na hizo siku 100 na ngapi, lakini hawajui kanuni. Na hakuna hata anayejua kama waliwahi kuwepo. Haleluya. Hakuna hata anayejua waliwahi kuwepo. No authority. Ngoja nikwambie, unaweza kuwa na nguvu lakini usiwe na mamlaka. Unaweza kuwa unatumika na upako, unatuliza watu wanadondoka chini. Kwa no, kipawa tu sio authority. Mwenye mamlaka ni mbaya kuliko mwenye nguvu. Haleluya. Ngoja niwape mfano hapa. Mwenye mamlaka ndiye anayewaambia wenye nguvu cha kufanya. Unanielewa? Akiingia mtu mwenye mamlaka hapa, mfano hapa kama anavyoongea mamlaka anakuja kwako. Mashetani anajua mwenye mamlaka. Ndio mwenye mamlaka anaweza hata asitumie sauti kubwa. Yesu alikuwa hata hatumii sauti kubwa. Saa nyingine alikuwa akipita tu mapepo yenyewe yanaanza kufanyaje? Yanalipuka. Hey Yesu, tuna nini mimi na wewe? Kwa mamlaka ita threaten na itatisha adui zako kwa jina la Yesu. Mwenye mamlaka uhitaji mbwembwe, mamlaka haihitaji mbwembwe. Unaonaga jeshini kule? Nyota tatu anapita, wa nyota mbili anafanyaje? Wa nyota moja anafanyaje? Yeye anaendelea na maisha yake, sema yeye anakuwa anaendelea na maisha yake. Mambo yote anafanyaje? Mamlaka, sema mamlaka ndivyo utakavyokuwa. Utapita tu mitaa ya Kimele. Wachawi wanajipanga, huyu mama nesi anunue amalize haraka aondoke. Kazi kutukera. Unaweza kushangaa mtu anakununia ghafla tu, hata una nani ghafla unamsalimia itiki. Umeshahama kiwango, sema hapo juu umehama kiwango. Mlikuwa shoga, sasa hivi hali kwako hafanyi chochote bila sababu. Na anaanza na kukuzushia, sema ulishahama kiwango hapo. Mamlaka. Mamlaka haijielezei, mamlaka yenyewe haleluya.